Mgombea katika nafasi ya uraisi kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Ally Thabit ambaye ameenguliwa kutokana na kukosa sifa za kuendelea katika mchakato huo. Ally Thabit yeye ana tatizo la kutokuona na ameelezea kwa nini ilishindikana yeye kufika katika usahili. Anahisi hakutendewa haki. Mwenyewe anasema ameamua kwenda mbele kuitafuta haki yake.
Kilichotokea, mimi tarehe 1 nikaenda makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu pale Karume kwa ajili ya kufuata utaratibu wote ili niwepo katika swala zima la usaili. Sasa kilichotokea katika siku ya tarehe 1, nikaambiwa swala zima la usaili alifanyike katika pale kwenye makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Ni swala la usiri kati ya mtu ambaye anafanyiwa usaili na kamati ya uchaguzi. Sasa nikaomba nifahamu ni wapi ambako usaili unafanyika. Nikaambiwa usaili hamna sehemu maalum ambako unafanyika, ila badala yake unapewa taarifa kwa njia ya barua, kwa maana au wanakufanyia usaili wakufanyie wapi na eneo gani na ni kwa siri. Sasa nikauliza sababu ya kufanyia hivyo ni lipi? Akasema lengo kubwa ili watu wanahabari wasijae pale katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, kwa maana TFF. Kwa hiyo lengo la wanahabari ili wasiwepo katika usaili huo, wenyewe ndivyo walivyoniambia. Sasa nikawaomba, kwa sababu mimi email yangu ina changamoto, ina matatizo, nikaomba kwa maana kwamba nipewe taarifa kwa njia ya simu, kwa maana nipigiwe simu ili niweze kushiriki katika swala zima la usaili. Lakini majibu ndo ambiwa kwa maana haina shida, talifanyia kazi na tutakutafuta. Sasa wakati nipo pale kwenye makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, nikafanya jitihada za kumpigia mwanasheria wa TFF. Nilipompigia simu haijapokelewa. Nikampigia mwenyekiti wa uchaguzi na yeye hakupokea simu. Baadaye majira ya saa 11 jioni nikampigia akapokea, nikamwambia mimi, nikajitambulisha majina yangu kwamba ni mgombea, nimetia nia katika kugombea nafasi ya urais wa TFF. Akaniambia shida yako ni ipi? Nikamwambia mimi nataka nifahamu usaili unafanyika wapi na ni eneo lipi. Kikubwa alichonijibu akaniambia yeye mwenyekiti wa uchaguzi hahusiki na masuala ya usaili. Kwa hiyo nikamwambia sasa mimi changamoto yangu, email yangu ina matatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipewe taarifa za usaili kupitia simu yangu, kwa maana nipigiwe kwa njia ya simu. Akaniambia secretariat ndio ambayo inahusika na masuala hayo ya usaili na kutoa hizo barua za usaili. Sasa nikamwambia kama hivyo ni nani nimuone? Akasema mtafute Wambura. Yaani yeye alinitambulisha kwa mtu ambaye anaitwa Wambura. Sasa kwa kuwa namba za Wambura sina, nikamuomba anisaidie kunitumia namba za Wambura ambayo yupo kwenye secretariat. Kwa bahati mbaya hakunitumia namba. Iliyofika tarehe 2 ya mwezi huu wa 7 nikamtafuta tena, lakini hakupokea simu yangu mwenyekiti wa uchaguzi. Sasa nikamtumia SMS ambako msaidizi wangu akamtumia SMS kwa sababu mimi nina changamoto ya kutokuona, kumjulisha kwa maana anitumie namba za Wambura au amjulishe kwamba Wambura kwenye usaili mimi anitafute kwa njia ya simu. Lakini simu yangu haikujibiwa, message yangu haikujibiwa. Ndio siku ambako ya jana ambako siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 7 ndiko shirikisho kamati ya uchaguzi ikatoa taarifa kwa maana kwamba watu waliofika kwenye usaili, lakini jina langu mimi Ally Thabit Mbungo sikutokea katika usaili huo wa hiyo nafasi ambayo nawania ya urais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Sasa kwa kiasi kikubwa ama hakika mimi ilinihuzunisha na kunifedhehesha kwa sababu nimefanya jitihada za makusudi za kufika kwenye shirikisho pale, za kutafuta namna gani niweze kupata access ama njia ya mimi kuweza kushiriki katika swala zima la kuweza kufanyiwa usahili. Lakini nikafika mbali zaidi, ambacho kitu ambacho kimeniuma zaidi, kwa maana mimi nimegombea nafasi ile, lakini mimi nina changamoto, nina ulemavu wa kutokuona. Sasa na kwenye wakati nawasilisha ile fomu pia nilijitabadaisha kuwa mimi mgombea kijana, lakini na changamoto ya kutokuona. Kwa hiyo moja kwa moja ikanifikirisha na kuona kuwa kwa upande wangu kamati ya uchaguzi pamoja na TFF wameamua kunifanyia hivyo kwa ajili, yani wameamua kutoniita katika usaili kutokana na hali yangu ya ulemavu wa kutokuona. Kwa maana moja kwa moja kamati ya uchaguzi na TFF wamenibagua kwa kutokuona kwangu, lakini pia wameninyanyapaa kwa sababu nilistahili na mimi haki ya kuweza kufika kwenye kamati ya usahili ili nipate haki yangu ya kimsingi ya kufanyiwa usahili. Kwa hiyo imenihuzunisha kwa kiasi kikubwa sana kwa hii kamati ya uchaguzi kwa swala walionifanyia la kuniweza kunibagua kutokana tu na hali yangu ya ulemavu huu wa kutokuona, kwa kunyimwa hiyo haki yangu ya msingi. Na kati hata katiba yetu ya nchi ya Tanzania inaeleza wazi kabisa katika katiba yetu kwa maana kwamba kila mtu ana haki ya kuchagua ama kuchaguliwa, na hapaswi mtu kubaguliwa aidha kwa ulemavu wake, rangi yake ama kabila lake. Sasa hii kamati ya uchaguzi na TFF wamefika huko kwa ajili ya kuweza kunibagua na kuninyanyapaa mimi kwa kutonipa haki yangu ya msingi, kwa sababu wagombea tulikuwa sita tuletia nia, lakini wenzangu wote ambao hawana ulemavu wameitwa na wamefanyiwa usaili. Naam.
Na sasa unachukua hatua gani? Unakata rufaa?
Kitu ambacho kwanza mimi jana kati hizo taarifa zimenifika, niliamua kwenda mahakamani Kisutu kwa ajili ya kuweza kudai na kutetea haki yangu ya kimsingi. Kwa hiyo TFF na kamati ya uchaguzi wao wameamua kumwaga mboga, sasa mimi ninamwaga ugali kwa upande huo, kwa sababu nilienda mahakamani Kisutu kwa ajili ya kufuata utaratibu namna gani ya kufanya ili nipate haki yangu ya kimsingi. Naam.
Mambo ya mpira kwenda mahakamani, huoni kama huko si sehemu sahihi kwenda kupata haki yako kutokana na taratibu za uchaguzi?
Aha. Sasa kwa sababu katiba ya nchi ni katiba, hamna mtu ambaye yupo juu kwenye juu ya katiba ya nchi yetu, na haki ya mtu inapatikana popote pale. Na mimi nikwambie kitu kimoja, kwa sababu hiyo kamati ya rufaa tunaizungumzia ya uchaguzi imeteuliwa na kina Wallace Karia. Haya, hiyo kamati sijui ya maadili ipo chini yao. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi yeye kachaguliwa na hao wakina Karia. Kwa maana moja kwa moja, yani kesi ya mahindi ukisema umpelekee nyani, hapo hamna maamuzi tena. Na mfano mzuri tunaona Yanga hivi karibuni waliweza kukata rufaa kupinga namna ya Wallace Karia alivyoweza kuchukua hizo endorsement zote ama kuwachukua wadhamini. Lakini pia Yanga walienda mbali zaidi wakasema Wallace Karia amevunja katiba na amevunja pia sera ya michezo. Lakini yote kwa yote shauri lao likatupiliwa mbali kwa kigezo tu cha kusema aloenda ni mwanasheria sio mtendaji mkuu. Lakini tukumbuke pale TFF watu wameenda kuchukuliwa fomu na watu. Kwa hiyo kama watu walienda kuchukuliwa fomu na watu, Ilitakiwa TFF wangeanza kutupilia mbali watu ambao wanaenda kuwakilisha watu. Na kingine pia juzi pia jana yenyewe mwenyekiti wa uchaguzi wa tume, mwenyekiti wa uchaguzi ambaye tume ya uchaguzi hapo ya TFF amezungumzia wazi kabisa na kuwatweza na kuweza kuwadharau mawakili ambao wameenda BMT. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa maana kwamba hii ni mipango mikakati ambayo imesukwa ili mradi Wallace Karia aendelee kuongoza mpira wa miguu hapa nchini. Naamini kwambie kitu kimoja, mpira wetu kwanza ulizoroteka hapa nchini, na mpira wetu ulikuwa utambuliki, na timu zetu kuanzia timu za taifa za wanawake hata hizi za Simba na Yanga zilikuwa zipige hatua kwa kiasi kikubwa, lakini baada ya ujio wa Rais Wallace Karia amesaidia kwa kiasi kikubwa, ligi yetu imekuwa ligi bora, lakini pia timu zetu zinafika mbali. Yanga ilifika fainali shirikisho, Simba ilifika fainali, lakini pia hizi timu zimefika makundi. Kwa hiyo Wallace Karia amefanya makubwa na mazuri katika nchi yetu katika masuala mazima ya mpira. Kwa hiyo kama amefanya mazuri, uwanja wa uchaguzi ungekuwa huru, ungekuwa wa haki, kusingekuwa na vipengele. Kwa kuwa akafanya vizuri, tungeenda wote kwenye sanduku la kura, watu waweze kuchagua mzuri yupi, mbaya yupi. Kwa kuwa yeye kafanya mema na mazuri, pengine sura nani turufu ingeangukia kwake. Sasa kuweka vipingamizi, kuweka kanuni za kukandamiza, lakini za kuwanyonga wengine na kuweza kuminya haki za watu, sio fair katika masuala mazima ya uchaguzi. Lakini pia tukija Wallace Karia kwa kiasi kikubwa amewezesha pia chani ya vijana inafanyika hapa, chani inafanyika hapa, haya maandalizi ya AFCON. Sasa hofu yao ni ipi kwa Wallace Karia kuweka vipingamizi? Na mimi niwaambie tu Watanzania kwa maana kwamba wadau wa michezo, wapenda soka, lakini na watu wengine wasitarajie na kutegemea kwamba Wallace Karia nafasi yake ya urais, kwa maana kwamba huu ndo muhula wake wa mwisho. Mimi naamini kabisa kama aliweza kubadilisha sheria, kama aliweza kubadilisha katiba, kanuni, miongozo ya kujiongezea nafasi tena, naamini karibu na mwisho wake wa madaraka ataweka vipengele vya yeye kuendelea kuongoza pale TFF. Hivyo basi, wadau wa michezo ni vyema kusimama kidete kuhakikisha kuwa Wallace Karia masuala anayoyafanya ifike mwisho, na tuhakikishe kabisa, kwa maana sisi wadau wa michezo tupiganie haki, kwa sababu TFF si mali ya mtu. TFF ni taasisi ya umma, na wanaposema mpira ufiki mahakamani, tujiulize kitu kimoja: siku CAF, FIFA na TFF wenyewe wakipanga, kwa maana kwamba uwanjani watu ruksa kupigana ngumi, kwa maana tutakubaliana kwa kuwa mpira uendi mahakamani. Haya, TFF, CAF na FIFA wakikubaliana kwa maana kwamba kwenye mpira wa miguu watu waingize vitu visivyostahili kupitia mpira, kwa maana tukubali kwa kuwa mpira uendi mahakamani. Ni lazima tuangalie katiba yetu inasemaje, miongozo yetu inasemaje. Mimi nikwambie kitu kimoja, kulikuwa na watu walienda kucheza kombe la dunia Qatar, na CAF na FIFA wana tamaduni zao kuruhusu masuala ya mapenzi ya jinsia moja, lakini nchi ya Qatar ikagoma, ikasema hapana, sisi sio utaratibu wetu. Utaratibu wetu hapa ni sisi kufuata miko na maadili ya nchi yetu na taifa letu. Kama mpo tayari kuzingatia haya, basi kombe la dunia lifanyike Qatar. Lakini pia nchi ya Qatar, ukicheza kwenye timu zetu za mpira wanazingatia masuala mazima. Mtu ukishangilia unaweza ukavua jezi ukabaki kifua wazi, ndio utaratibu.
Lakini nchi ya Katari wakasema hapana, sisi utaratibu huo kwenye taifa letu hamna. Je, nao vipi? Katiba amini wangefuata miiko ambayo haikubaliani na nchi ya Katari.
Mimi nakushukuru sana Ali.
Kwa hiyo tusikubali kusigina katiba ya nchi yetu kwa kichaka cha kusema mpira uendi mahakamani. Hapana. Naamini kwambie kitu kimoja, tukiruhusu hivi, ipo siku watasema tukienda uwanjani, mtu hata ukimpiga mwenzako, ukimuua mwenzako uwanjani, kapo wanasema ni sahihi. Hapana, tusifikie huko. Na TFF wamenibagua mimi aliyakuwa ni mlemavu kutokuona nisishiriki kwenye uchaguzi. Je, CAF na FIFA wanakubaliana vitendo vya ubaguzi?
Lakini hata hivyo jitihada za kumpata mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ziligonga ukuta. Nimemtafuta pia makamu mwenyekiti wa kamati hiyo kumuuliza kama anaweza akafafanua kuhusiana na hili. Yeye alichosema tu, amesema kwamba hawezi kuzungumza mpaka apewe ridhaa na mwenyekiti wa kamati hiyo, na mimi nimeendelea kumtafuta mwenyekiti wa kamati hiyo Kiomoni Kibamba. Kwa bahati mbaya simu yake imekuwa ikiita na haipokelewi, lakini mara tu nitakapopata nafasi ya kuzungumza naye nitamleta na mtamsikiliza na mtamsikiliza na mtamsikiliza.